إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته فإنه قد فاز المتقون. أيها الأخوة المؤمنون، naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharhi ya kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika babu istisqai, babu salatul istisqai, katika mlango wa sala ya kuomba mvua. Na inshallah leo nairejea darsa ya juzi ambayo tulizungumza kauli yake shekhe aliposema thumma yakhutubu khutbatan wahida, yani kisha khatibu yule atakayesalisha sala ya kuomba mvua atahutubu hutuba moja tu, wa yukthiru fiha, na atazidisha katika dua, katika sala hiyo al-istighfar, kufanya istighfar kwa wingi, yani kuomba msamaha Allah kwa wingi. Wayad'u wa yarfa yadayhi, na ataomba dua, atanyanyua mikono yake juu katika kuomba. Wa yukthiru minhu, na atazidisha kuomba dua, yani atafanya kwa wingi, ataomba dua kwa wingi tu katika hiyo dua. Wayaqul, na atasema katika dua yake, Allahumma asqina, ewe Allah tuletee sisi ghaitha, mvua, mughithan, ambao wenye kunyesha kwa vizuri, marian, mvua iliyokuwa nzuri kabisa, marian, tena ambayo yenye neema, ghadaqan, iliyokuwa nyingi, mujallalan, ambayo yenye kuenea, sahan, yani katika sehemu zote, sahan, katika viwanja zote, pande zote za nchi yetu tuletee mvua. Tena aman, mvua iliyokuwa yenye kuenea, yenye kukusanya kila nena aina ya neema, tabaqan, tena iliyoambatana na neema na ardhi kabisa, tena daima yenye kudumu, nafian, yenye manufaa, ghaira dharin, si yenye madhara, yani usilete mvua yenye madhara ikana madhara. Tena tuletee ajilan, kwa haraka, ghaira ajilin, sio kwa kuchelewesha, usicheleweshe kutuletea mvua ya Rabbi. Allahumma, anasema Allahumma asqi ibadak, ewe Allah wanyesheleze mvua waja wako, yani uteremshie mvua waja wako, wanyweshe manake maji waja wako, wabahaimika, na wanyama wako, wanshur rahmataka, na eneza rehma zako, wahi baladaka, na ihuishe miji yako, almayita, iliyokufa. Allahumma asqina, ewe Allah tunyesheleze sisi alghaitha, mvua, wala tajalna min alqanitin, wala usitujalie sisi kuwa wenye kukata tamaa, kwamba hatutarajii kuja neema zako rehema zako tukakata tamaa na rehema zako ya Allah, usijalie hivyo. Allahumma sayqan saqiyan rahmatan, ewe Allah nyesheleza rehma, la saqiyan, yani mvua hiyo iwe rahmatan ya rehma. Allahumma saqiyan rahmatan, ewe Allah mvua iwe ya rehma, la saqiyan adhaba, isiwe mvua ya adhabu, wala balaan, wala balaa, wala hadman, wala yenye kubomoa ikawa inabomoa majumba na miji, wala gharqan, wala isiwe yenye kuzamisha ikazamisha watu na vitu vyao. Allahumma, ewe Allah, innal ibadi, hakika waja, walbiladi, na miji, wal awai, na mafikio malazi ya wanyama na wadudu wengine kama majini manani, waljahudi waldhanki, na shida na dhiki, ma la nashkuhu illa ilaika, shida ambazo na dhiki ambazo na tabu ambazo hatuzishtakii kwa mwingine yote isipokuwa wewe tu, kwako wewe tu Allah. Allahumma ambit lana zar'a, ewe Allah tuoteshe sisi mimea, wa adrah lana adhara, na tutiririshie sisi mitiririko ya maji. Wasqina min barakati samai Na tunyeshelezee sisi kutoka katika baraka za mbinguni, yani tuletee mvua kutokana na baraka za mbinguni. Wa anzil alaina min barakatika, na tutelemshie sisi baraka zako. Allahumma inna nastaghfiruka, ewe Allah sisi tunakuomba msamaha. Innaka kunta ghafara, hakika yako ewe Allah umekuwa ni mwenye kusamehe. Fa arsil samaa alaina midrara, basi tuletee sisi mvua yenye kudumu, yenye kuenea maeneo yote na yenye kudumu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi hapa, anasema rawa Abu Daudi, amepokea hadithi ya Abu Daudi fi sunanihi, katika sunani yake, katika rakama 1169 bi isnadi sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi, an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah mwenye radhi, ndo aliyosimulia hadithi. Qala, amesema atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam biwaki, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam biwaki, nilimjia mtume sallallahu alaihi wasallam biwaki, bawaki, katika sehemu ya bawaki. Faqal, akasema, yani katika uwanja huo, Allahumma asqina, ewe Allah tuletee sisi ghaitha, mvua, yani tunyeshelezee sisi mvua, mughithan, ambayo ilikuwa yenye kuenea, marian, iliyokuwa nzuri, marian, mvua ambayo yenye kunyonya katika ardhi, nafian, tena yenye manufaa, ghaira dharin, si yenye madhara, ajilan ghaira ajilin, ambayo ije kwa haraka, isiwe yenye kuchelewa hiyo mvua. Qal, akasema fa atbaqat alayhim samaa, basi pale pale mawingu yakapangana juu yao. Warawa aidhan, na amepokea vile vile hadithi nyingine katika rakamu 1176 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan, ana Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Amr ibn al-As Allah muiradhi na baba yake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha staqa, anapoomba mvua, qal, husema Allahumma asqi ibadak, ewe Allah wanyeshelezee mvua waja wako, wabahaimika, na wanyama wako, wanshuru rahmataka, na eneza rahma zako, wa ahyi baladaka almayit, na ihuishe miji yako iliyokufa. Warawa aidhan, na vile vile amesimulia vile vile hadithi katika rakamu 1176 bi isnadin hasan min hadithi Aisha, kutoka hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo amesema Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, ewe Allah hakika yako wewe ni Allah, hapana anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Alghaniyu, anta alghaniyu, wewe ndio tajiri. Nahnu alfuqara, sisi ni mafakiri. Anzil alaina alghaitha, tutelemshie juu yetu mvua. Waj'al ma anzalta lana quwwa, na jaalia kile ulichokiteremsha kwetu sisi kuwa ni nguvu, wa balagha, na chenye kuendelea, ila hini, mpaka muda maalum. Pia warawa al-Imamu Shafi'i, na amesimulia Imam Shafi'i vile fil Musnad, katika Musnad katika saifa 80 bi isnadin mursal, kwa isnadi ambayo ni mursal, anil Muttalib, kutoka Muttalib ibn Hantab, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, alikuwa anasema inda al-matar, wakati inaponyesha mvua, Allahumma saqiyan rahmatan wala saqiyan adhaba, ewe Allah mvua iwe ya rehma wala isiwe mvua ya adhabu, wala hadaban, wala yenye kubomoa, wala gharqan, wala yenye kuzamisha. Alhadith, hadithi refu kaitoa maelezo tu kuonesha mtume alivyokuwa anasema wakati inapoiona mvua inanyesha. Anasema wala aqifu ala adiyati thalathati albaqiya, wala siwezi kusema kuelezea madua matatu yaliyobakia vile vile. Wala adiyati allati dhakaraha Sheikh, na madua ambayo Sheikh ametaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, dhakaraha fi Ibn Qudama, pia ameyataja Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu chake Mughni juzu ya 3 kurasa 345, maa ziyadati yasira, pamoja na ziada ndogo tu. Walaisa minha, na hakuna katika hiyo ziada maneno haya Allahumma asqi ibadaka wa bahaimika, ewe Allah watunyeshee mvua, wanywesheze mvua waja wako na wanyama wako, wanshuru rahmataka, na eneza rahma zako, wahyi baladaka almayit, na huisha miji yako iliyokufa. Hii haipo katika sehemu hiyo. Wasaddaraha biqaulihi, na ameitoa kwa kauli yake, warawa ana Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha staqa qal, alikuwa anapoomba mvua husema Allahumma asqina ghaithan mughithan, ewe Allah tuletee mvua mughaitha, mvua mughithan iliyokuwa nyingi, ila akhirihi, mpaka mwisho wa maneno yayo.
Walam ya'izhu ila ahadin, lakini hakuichukua hadithi hii akamnasibishia yeyote kwamba na yeye kaitoa, hakuna almnasibishia hiyo. Wa hadha alladhi fi kitabu al-Mughna, na hii ambayo ipo katika kitabu al-Mughna, mawjudun fi kitabi al-Ummi li Shafi'i, ipo vile vile katika kitabu cha Ummi cha Imam Shafi'i katika juzu ya kwanza kurasa 251. Waqala al-Hafidh fi talkhis, na amesema Imam Hafidh katika Talkhis juzu ya pili kurasa 99, anasema hadha al-hadithi dhakarahu Shafi'i, hii hadithi ameitaja Imam Shafi'i, ameitaja Shafi'i fil ummi, katika Ummi, ta'liqan, kwa kuialikia, yani kuelekea maelezo, kaiandikia na maelezo. Faqala, akasema arrawi an Salim an abihi fadhakarahu, kwamba imetoka mpokeaji kutoka kwa Salim na yeye akachukua kutoka kwa baba yake, akaitaja hiyo hadithi yenyewe pia. Walam naqifu lahu ala isnadihi, lakini pia hatukusimama kuitafuta isnadi yake hadithi hii vile vile. Wala wasluhu wala wasalahu al-Baihaqi, wala Imam Baihaqi hakuiunga fi musnafatihi, katika kitabu chake Musnafati, bal rawahu fil ma'rifatun an tariqi Shafi'i, isipokuwa ameisimulia kutoka kwa Maarifin, kutoka katika njia ya Imam Shafi'i. Qala warawa an Salim bihi, na amesema hii hadithi kaipokea kutoka kwa Salim bihi. Hadha, barakallahu fikum. Darasa yetu leo insha Allah itaishia hapa, nimerejea hii ambayo ilipita juzi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.